Msikilizaji wangu, nakusalimu tena katika jina pendwa la Yesu Kristo aliye hai. Na katika kipindi kilichopita tulikuwa tumeangalia kwa habari ya kind type of destiny helpers, tukaangalia aina tatu, na leo Mungu ametupa neema, tutaendelea kuanzia 4 mpaka ya 7. Acha nikuombee alafu tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa neema yako. Najua Bwana Yesu mtoto wako umempa neema. Katika kipindi kilichopita alibarikiwa sana. Ni maombi yangu Bwana abarikiwe zaidi katika kipindi hiki Bwana, tunapokwenda kumalizia aina hizi nne Bwana, the destiny helpers, katika jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba na kuamini, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu, tujifunze kwa pamoja katika somo hili zuri la baraka sana. Lakini pia aina ya nne ya destiny ambao wanahitaji hawa destiny helpers inaitwa destiny recommenders. Destiny recommenders hawa wanaitwa wapendekezaji wa hatima. Wapendekezaji wa hatima. Hapa kidogo kuna tofauti kati ya wale destiny connector na hawa destiny recommenders. Hawa wanakuwaje watu? Wanaitwa hawa ni watu wanaoweza kukupendekeza katika maeneo ambayo sauti yako mwenyewe haiwezi kusikika. Hawa ni watu wanaoweza kukupendekeza katika maeneo ambayo sauti yako mwenyewe haiwezi kusikika. Hapa pia tunajifunza kwa habari ya Yusufu. Yusufu ni kweli wa kiongozi mkubwa, tunamuona hata kule alikopita kwa Potifa akafanya vitu vikubwa, vitu vizuri, ni kweli kabisa. Lakini huyu jamaa alikuwa hana sauti ya kufika kule. Hata kama Farao angekuwa anapitia changamoto, alikuwa hana sauti, hawezi kuingia kwenye jumba la kifalme. Lakini kuna mtu alikuwa anamhitaji huyu mnyweshaji amrecommend, ampendekeze, amtaje. Sikiliza, kwenye maisha yako unahitaji mtu ambaye anaweza kukutaja, akakupendekeza mahali fulani, akakurecommend somewhere. Kwa sababu gani? Kuna maeneo wewe hauwezi kuingia, ila kuna mtu anaweza kuingia na kukurecommend. Kuna ushuhuda mmoja na ukumbuka wa mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa sana, siwezi kutaja jina lake. Wakati anasoma chuo kikuu Mzumbe, I remember siku moja akatuambia 2008, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anaenda somewhere Marekani, na kwenye msafara wake alikuwa anahitaji mwanachuo mmoja tu ambaye atawakilisha wanachuo wote Tanzania nzima. Sasa alipokuwa kwenye bodi kwenye kikao wanajadili tutampata mtu wa aina gani wa kwenda, kuna mtu mmoja tu aliinuka akasema, fulani mkienda naye mtabarikiwa, na nakwambia atawakilisha vizuri taifa la Tanzania. Hiyo kauli moja ilitosha. Yule jamaa anasema mkuu wa chuo alipokea barua kutoka Ikulu, alipoisoma akamuita, akamwambia njoo ofisini kwangu. Alikuwa jamaa rais kipindi hicho kwenye chuo kikuu Mzumbe. Alivyomuita akamwambia, sikiliza, kuna barua nimepokea wito kutoka Ikulu, na kwa sababu hiyo utaungana na msafara wa rais kuenda naye Marekani. Sasa jamaa alipofika Marekani, moja ya usalama wa taifa ikabidi kidogo aongee naye. Yes, usalama moja wa taifa ikabidi aongee naye. Vipi, imekuwa kwaje katika wanafunzi wote Tanzania nzima mimi nikapata neema ya kuwa kwenye msafara? Akamwambia, sikiliza kijana, una neema sana. Kwenye kikao kuna mtu mmoja tu alitamka jina lako, alivyotamka rais na bodi nzima ikapitisha jina lako. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, yule jamaa alienda Marekani, alienda na msafara wa rais, na nowadays ni mtu mkubwa pia, Mungu amemuinua, Mungu amempa kibali kwenye taifa la Tanzania. Lakini kuna mtu mmoja alimrecommend. Mimi nikwambie ndugu yangu, hata kama una upako, hata kama una akili, hata kama una vyeti, you need somebody to recommend you somewhere. Unahitaji mtu ambaye atakulitaja jina lako siku moja sehemu fulani. Kuna mahali unatamani ufike, huwezi kufika. Ndugu yangu wewe kwa rais kule Samia Ikulu unaingiaje? Huwezi kuingia. Na una ndoto unatamani siku moja. Unahitaji mtu ambaye anaweza, ana access ya kuingia Ikulu. Anapokuwa anajadili rais siku moja kwa habari maeneo fulani, aseme kuna mtu fulani anafaa kwa Mama Samia. Kwa unahitaji watu aina hiyo, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, yani mahali popote pale unahitaji mtu aina kwenye maisha yako. Watu wengi sana wamepotea, wana uwezo mkubwa, wana vyeti vizuri, lakini wameshindwa kwa sababu ya kukosa wa destiny recommended. So, watu ambao wanaweza kuwa recommend kwenye maeneo fulani kwenye maisha yao. Lakini pia aina ya tano, hawa watu wanaitwa destiny intercessors. Hapa napenda sana destiny intercessors. Hawa wanaitwa waombezi wa hatima, waombezi wa hatima. Na hapa ningeweza kusoma lakini maandiko ni mengi kidogo. Ukisoma tena Mitume ile sura yake ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 12. Kuna vitu vizuri hapa unaweza kujifunza ukipata muda, naomba soma sana hapo utapata vitu vizuri sana. Petro ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemwamini sana. Na Yesu wakati anaondoka alimwachia kundi. Na unaona mara tatu Yesu anamuuliza, sikiza, unaweza kulisha kondoo zangu? Kwa Mungu alimpa neema, alimpa kibali cha kulinda kundi la Bwana. Lakini katika hichi kitu ambacho Mungu amempa, siku moja Mfalme Herode akawa ametenda ubaya kanisa. Kwa mara ya kwanza kabisa alimuua mtumishi wa Mungu Yakobo. Alivyomuua Yakobo, let me read Bible here. Kuna kitu nahisi utapata kabisa kizuri hapa. Usione kama vile natoa maneno yangu kichwani. Acha nisome Matendo ya Mitume ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani. Acha nianze mstari wa kwanza ili upate vizuri. Anasema hivi, panapo majira yale yale.
Naye Herode, yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake akatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Unaona, kumbe hapa Herode alishaanza kufanya mabaya kwenye kanisa la Bwana, akamuua Yakobo. Sasa akamkamata pia Petro ambaye huyu ndo askofu wa kanisa, askofu mkuu wa makanisa yote ambaye Yesu alimwachia. Sasa akakamata gerezani. Lakini kanisa sasa likainuka likasimama kidete kwamba haiwezekani. Alimuua Yakobo, Petro hawezi kufa kabisa. Kanisa likajifunga kibwebwe, likasimama kwenye zamu. Kanisa likasimama kwenye zamu, likaomba sana, likamwombea Petro. Sikiza, Petro alikuwa na upako, he was anointed, alikuwa ni mwenye upako, lakini kwenye hii moment ilipofika alikuwa amechoka, ame give up, amekata. Jamaa hapo ukisoma vizuri, amelala usingizi 444. Baada ya maombi ya watakatifu wa Bwana, malaika anatumwa, anampiga kwenye, sikiliza, amka. Wakampiga malaika, akampiga kwenye ubavu, akaamka. Alikuwa amechoka, amekata, anasema liwalo na liwe, amechoka. Lakini kilichomfanya Petro atoke gerezani ni kwa sababu kuna watu walikuwa wanamuombea. Kwa kwenye hatima yako unahitaji watu wa destiny intercessors. Hawa ni watu ambao wako tayari kulipa gharama ya kukuombea wakati wote bila kuchoka juu ya hatima yako, bila kuchoka. Hawa watu hawachoki kabisa. Hawa watu wana nguvu, yani wanamsikia mzigo kukuombea. Unahitaji watu wa kwenye huduma yako, unahitaji prayer intercessors, watu ambao watakuombea, kwa sababu kwenye huduma kuna muda unachoka mwenyewe, unachoka. Na ukisoma pia kwenye Biblia utaona pia mtumishi wa Mungu Elia, he was anointed, usisahau, alikuwa mwenye upako. Na nyuma kidogo ukisoma sura ya 18 Ufalme wa Kwanza, unaona jamaa aliweza kufanya maajabu, likawa na manabii wa Baali wakakata wote. Lakini baada ya pale jamaa ikafika hatua alichoka, alipotishiwa na mwanamke yule akakimbia. Alipochoka Mungu akamtuma tena malaika yake the same, akatuma malaika akamwambia, sikiza wewe, amka, kula, chukua, amka ule, maana safari yako bado ni ndefu. Kwa kwenye huduma, kwenye maisha kuna muda unachoka kama mwanadamu, lakini ukiwa na prayer intercessors au destiny intercessors wanakuombea kwa mzigo, unashangaa vitu vinaenda, vitu vinaenda, unashangaa vitu vinasogea kwenye maisha yako. Maombi yako peke yako hayatoshi kukufikisha katika utimilifu wa mpango wa Mungu juu ya hatima yako. Maombi yako peke yako hayatoshi, hata kama unaomba kiasi gani. Petro alikuwa ni muombaji, lakini maombi yake hayakutosha. Unahitaji watu wenye ambao ukichoka wanakuombea, wanakubeba kwenye maombi, wanakuombea kwa mzigo na bidii zote. Unahitaji watu wanaye kwenye maisha yako. Unapoenda mbele za Mungu, wewe Bwana, naomba niinulie destiny intercessors, watu wa kuniombea kwenye hatima yangu, watu ambao wako tayari kukuombea, wakuone siku moja kwenye furaha yao, watu kukuombea, wanakuombea ili wakuone kwenye kilele cha utukufu ambacho Mungu amekuahidia kwenye maisha yako. Lakini aina nyingine ya sita hapa wanaitwa destiny partners. Hao wanaitwa destiny partners, wanaitwa washirika wa hatima. Washirika wa hatima hao wanaitwa destiny partners. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 27 mstari wake wa 17, acha nisome pale Mithali. Oh, alright, Mithali 27 mstari wake wa 17 inasema hivi, chuma hunoa chuma. Inatosha chuma hunoa chuma. Destiny partners ni watu aina gani? Ni mtu mwenye hatima kama ya kwako, mwenye wivu na shauku ya kuona unafikia hatima yako. Ni mtu mwenye hatima kama ya kwako, mwenye maono kama ya kwako, mwenye mzigo kama wa kwako, mwenye ndoto kama za kwako, mwenye wivu na shauku ya kuona unafikia kilele cha hatima yako. Hawa destiny partners kazi yao ni moja. Hawa wanaweza kawa na same careers kama ya kwako, huenda ni engineer mwenzako, daktari mwenzako, mwanafunzi mwenzako, mfanyabiashara mwenzako, lakini huyu alivyo ana wivu na shauku. Wivu wake na shauku yake akuone na wewe unafika kwenye kilele cha hatima yako. Unahitaji watu wenyewe kwenye maisha yako ambao wanaweza kukushauri. Nimesema pale kukushauri, lakini hawa ni watu ambao wanakuwa partners. Ana mbinu kwamba mimi nimefanya hivi nimefanikiwa, fanya nayo hivi. Yani hawa wako partners hivi. Hata shuleni kwako pale darasani unahitaji au destiny partner ambaye anakuwa tayari anavyoona kuna sehemu unahangaika, una struggle, just come, ngoja nikuelekeze, tunafanya hivi na hivi na hivi. Unashangaa unasoma, yani vitu vinaenda. Kwa hiyo unahitaji watu na anasema hivi, chuma unoa chuma. Mtu gani unakaa naye? Je, anakufikisha, anakusogeza au anakurudisha nyuma kwenye hatima yako? Unahitaji mtu aina hii. Ukisema hivi, ukitembea na uwaridi utanukia uwaridi. Unatembea na nani? Who is your friend by the way? Rafiki yako ni nani? Mtu wako wa karibu ni nani? Je, unatembea? Mimi nashangaa, yani mtu ni mwanasheria lakini rafiki yake wa karibu sana ni mwalimu. Sio mbaya, lakini je, kitu gani mnakuwa mnaambukizana?
Wewe mwanasheria, basi tembea na mwanasheria, pata partner ambaye anakwambia tunafanya 1 2 3 ulifike hapo. Lakini pia kuna mtu kwenye destiny partners, kuna sehemu nyeti na ya muhimu sana. Acha nikupe maana destiny partner nyingine na najua utaipata vizuri. Anasema ni mke au mume wa hatima yako ambaye maisha yako yote atakuwa tayari kusimama na wewe bega kwa bega kufikia hatima yako. Ni mke au mume wa hatima yako ambaye maisha yake yote atakuwa tayari kusimama na wewe bega kwa bega kufikia hatima yako. Ukisoma Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 10, ngoja nisome haraka sana. Mwanzo 2:18. Kuna kitu Biblia inatamka kizuri sana pale. Ile inasemaje? Mwanzo 2:18 anasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, a helper, msaidizi wa kufanana naye. Sikiliza, Mungu alishampa maelekezo Adam kwamba utailima bustani, sio na maelekezo kibao kibao. Lakini no, huyu peke yake hawezi, akamfanyia msaidizi. So when you talk about the destiny partners, unaongea kwa habari ya mke au mume wa hatima yako, kwa sababu ndoto ulizonazo, maono ulionayo leo hii kabla hujaoa, leo hii kabla hujaoa, tunayategemea hayo maono, hizo ndoto ziwe kamilifu, timilifu unapoingia kwenye ndoa. Kwa unahitaji destiny partner ambaye ni mke mzuri au mume mzuri ambaye kuna muda umechoka na kutia moyo. Na nataka mfano mmoja kwenye asasi kwa watu ambao tunaanza huduma, watu wenye huduma kama sisi. Unashangaa unaanza huduma na watu watatu, unahubiria watu watatu na mke wako na watoto unahubiria pale. Jamani amina, jamani haleluya. Ukitoka pale mke wako, jamani mume wangu, kama kuna siku umehubiri kwa upako ni leo. Ukipata mke wa namna hii unafika mbali kwenye huduma yako. Lakini ukipata mke, jamani mume wangu, watu wenyewe watatu hao, si tuache huduma. Unashangaa unakata kama unaacha huduma. Lakini hata wewe mwenye ndoto ya biashara, mume wangu utaweza biashara wewe? Hey, wafanya biashara kina Mo utaenda wapi? Wewe ndugu yangu tukae tu hapa hapa, wala usihangaike, usinie makuu, ndo kauli zao. Unaona? Lakini ukipata destiny partner mzuri, anakutia moyo. Nakwambia utafika mbali sana kwenye huduma yako. Watu wanasema kwamba mahali popote unapomwona mwanaume amefanikiwa, nyuma yake kuna mwanamke imara. Kwa hiyo unahitaji destiny partner. Unapoenda kwenye maombi yako, mwambie Mungu, I need the destiny partner. Nahitaji mke wa hatima. Nahitaji mume wa hatima ambaye atakuwa ni partner wangu kufika kwenye destiny, kufika pale kwenye hatima Mungu ameniwekea kwenye maisha yangu. Ya mwisho kabisa ambayo kwa leo nitaisema inaitwa destiny pastor, mchungaji wa hatima. A destiny pastor. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 17 mstari wa 8 mpaka 13, a destiny pastor, mchungaji wa hatima. Ukisoma hapo utaona kwa habari ya taifa la Israeli lilipitia kwenye vita kidogo wakati linaelekea kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu amewaahidia. Sikiza, it was a destiny, ilikuwa ni hatima yao kwamba lazima wafike kwenye nchi ambayo Mungu amewaahidia. Lakini njiani wakakutana na vita pale. Sasa walipokutana na vita, walikuwa wana vita moja na watu wanaitwa wa Amaleki. Sasa walipokuwa na vita na Amaleki, mtumishi wa Mungu Musa ambaye alikuwa ni kuhani wa lile kundi akapanda juu mlimani. Na alipokuwa akinyoosha fimbo mikono yake juu hivi, walikuwa wanashinda taifa la Israeli. Lakini akishusha mikono yake walikuwa wanapigwa. Sasa hawa watu walivyoona hivi, Musa alivyokuwa anapigana, Joshua kule chini alikuwa anapiga, yani akishusha mikono hivi Musa, Joshua alikuwa anapiga kule. Sasa Haruni pamoja na Huri walipoona ile hali kwamba akishusha, mbona mwamba akishusha ngoma inashindwa, wakaenda wakaitegemeza mikono yake. Nini nataka kusema kwamba kila aliyefanikiwa nyuma yake kuna kuhani wa hatima au kuhani wa madhabahu. Mtu yoyote unamuona ni tajiri, msomi, nani amefanikiwa, nyuma yake kuna kuhani wa madhabahu ambaye anaitwa destiny pastor, anaitwa mchungaji wa hatima. Nyuma ya mtu yoyote yule unamuona tajiri yoyote, huenda ni kuhani wa giza au kuhani wa nuru. Kwa kwenye maisha yako unahitaji destiny pastor, mtu ambaye atakuwa na mzigo, ana mzigo wa kukuombea, kwa sababu huyu pia amebeba maelekezo ya madhabahu juu yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia lazima uwe chini ya upako wa mchungaji ili uweze kufikia kilele cha hatima yako. Unahitaji upako wa mchungaji. Hawa taifa la Israeli wangekupotea, wangekufa, lakini kwa sababu walikuwa na Musa kuhani wao, alipokuwa akisema kitu kwa Bwana alikuwa anafanikiwa, walikuwa wanasonga mbele. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninapokwenda kumalizia kipindi hiki leo cha baraka sana cha aina ya destiny helpers kwenye maisha yako, unahitaji kumwambia Bwana, unapoenda kwa Bwana, mwambie Mungu, unahitaji mtu wa aina gani? Destiny helper wa aina gani? A destiny mentor, destiny partner. Unahitaji mtu wa aina gani? Mwambie Mungu kwenye maisha yako. Ni maombi yangu na njaa yangu na ni kiu yangu kwa Bwana kwako. Bwana kuinulie watu muhimu sana, very potential kwenye maisha yako. Bwana kuinulie destiny pastor, Bwana kuinulie destiny mentor, Bwana kuinulie destiny sponsor, Bwana kuinulie destiny connector, Bwana kuinulie destiny commenter. Mungu akuinulie watu wa aina hii kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba nikuombee sasa na nitamke maombi ya baraka, na ni maombi yangu unapokwenda kukuombea maombi haya, ninamwamini Bwana atakuinulia destiny Helper kwenye maisha yako. Acha nikuombee sasa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu kwa neema yako na uaminifu wako. Asante Bwana kwa kipindi hiki kizuri na cha baraka sana. Ninaamini kuna mtu amevushwa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na naamini Bwana kuna kitu umepanda kwenye maisha ya msikilizaji na mtazamaji wangu Bwana kwenye kipindi hiki cha baraka. Bwana, ni maombi yangu na kiu yangu na njaa yangu na shauku yangu Bwana, umuinulie Bwana destiny helper kwenye maisha yake. Kuna mwingine anahitaji Bwana destiny recommender ambaye atamrecommend somewhere. Mwingine anahitaji destiny mentor. Mwingine, kila mmoja Bwana, mwingine anahitaji mtu wa kumuunganisha. Bwana, muinulie watu watakaomuunganisha, watu watakaomsemea vizuri, watu watakaofadhili huduma yake, maisha yake, kazi yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, natamka neema, natamka kibali kwenye maisha yake Bwana, mahali popote pale Bwana, muinulie watu wa namna hii kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nimeomba na kukuamini Kristo Yesu, amen. Ndugu mtazamaji wangu, nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Nikutamkia neema na baraka sana, na weka namba hapo chini, unaweza kutuma maombi yako. Lakini pia kama umebarikiwa na kipindi hiki, nitie moyo basi, sema mtumishi, nimebarikiwa na kipindi hiki. Lakini nikukaribisha ambaye una mzigo wa kusupport huduma hii. Nimezungumza kwa habari ya Destiny Sponsors, bado nahitaji na mimi Bwana ninunulie watu namna hiyo, ili kipindi hiki endelee kuruka, uendelee kubarikiwa, uendelee kuguswa. Unahitaji watu namna hiyo ambao watafadhili huduma yangu. Karibu sana, nikutakie kipindi kizuri cha baraka sana. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.